Ni juhudi za mwisho mwisho za chama cha TNA kuhakikisha kuwa kila kitu kiko shwari na vifaa vyote vinavyohitajika vimesafirishwa na kufika kwa wakati katika vituo vya kupigia kura. Masanduku ya kupigia kura yakiwa yametofautishwa kabisa ili kuzuia kuharibika kwa kura na kurahisisha shughuli hiyo. Visanduku hivyo vikiwa vimewekwa rangi tofauti kwa kila kiti kinachowaniwa. Ni nani atakayeshiriki katika uteuzi wa Jubilee?
Katika polling center unatarajiwa ufike na kitambulisho chako cha kitaifa, uwe na kadi ya The National Alliance na jina yako iwe katika ile orodha ya wanachama ambayo itakuwa hapo ikilinganishwa na ile ya IEBC.
Na huu hapa mfano wa karatasi ya kupigia kura ambayo itatumika hapo kesho. Baadhi ya makaratasi yamewekwa picha, lakini mengine yana majina ya wagombea pekee.
Katika zile nyanja zingine za juu kama ya women rep, governor, senator, tuko na picha ya wale ambao wanagombea hizo viti. Kwa hivyo unaweza kuangalia sura ya huyo mtu unataka kumpigia kura ili umpigie kura.
Baadhi ya makaratasi yamewekwa wagombea wa TNA na URP katika maeneo ambayo vyama hivyo viwili vitakuwa na uteuzi wa pamoja.
Mahali kama Central Mount Kenya Region largely TNA iko in charge. Mahali kama Nairobi tunafanya joint. Ya, zile mahali ambao tuna hofu ya kwamba tukienda tofauti tofauti pengine Cord inaweza kuingia kupenya katikati, hizo ndio tunafanya jointly ili tukue na mtu mmoja mgombea kiti mmoja,
Vituo vya kupiga kura katika uteuzi wa Jubilee vitafunguliwa saa 12 asubuhi na kufungwa saa 9 alasiri ili kuwezesha shughuli ya kuhesabu kura kuanza mapema. Kura zitahesabiwa katika vituo vya kupigia kura kwanza na kisha matokeo kupelekwa katika afisi ya maeneo bunge.
ili ward reps wakuwe declared, wajumbe wakuwa declared, alafu baadaye zinaenda katika county tallying center ambayo women rep, governor na senator watakuwa declared. Wakati huo huo ambao utakuwa declared ya kwamba wewe ndio umeshinda, utapewa cheti ama certificate ya interim certificate ya kuonyesha ya kwamba wewe ndiye ulifaulu katika hiyo mchujo.
Katika muungano wa Cord, vifaa vya kupigia kura vimeshasafirishwa katika maeneo yaliyo mbali na jiji la Nairobi, huku kila lori likilindwa na maafisa wawili wa usalama. Visanduku hivi ndivyo vitakavyotumika kupigia kura, kila kituo cha kupigia kura kikipata visanduku vitano. Yaani, kila nafasi inayogombewa itakuwa na kisanduku chake. Utahitaji kuwasilisha nini ili kushiriki katika uteuzi wa Cord?
Unahitaji kuwa na kipande ya serikali. Ya pili, unahitaji kuwa na jina lako kwa mkataba, is it list, ile sajili ya IEBC.
Makaratasi ya kupigia kura hayana picha za wagombea bali yako na majina ya wagombea. Karatasi moja imegawanywa mara tano na mtu atakapojiwasilisha kushiriki mchujo, karatasi hiyo itagawanywa tena ili mpiga kura aweze kuweka kila orodha ya majina panapostahili. Wana Cord wanasisitiza kuwa sheria za uchaguzi za IEBC zitatumika katika vituo vyao vya kupigia kura.
Tunaomba watu wasiende kupika domo wakipikia wale ambao wanataka kuwa kwa viti. Hata kuvaa t-shirt ya mtu itakuwa ni hatia.
Vituo vya uteuzi wa Cord vitafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 11 alasiri ambapo shughuli ya kuhesabu kura itaanza.
Hiyo hesabu itapelekwa kwa kituo cha constituency ambapo itasawazishwa pale. Kufika kwa constituency office itaenda kwa county office ambapo tena itasawazisha. Kutoka hapo itakuja moja kwa moja kwa njia ya simu into our call center ambapo tayari tumeweka nambari za simu za wenye kusimamia vio vituo huko.
Matayarisho kwenye muungano wa Amani kadhalika yamekamilika na vifaa vya kupigia kura vinasafirishwa usiku kucha hadi katika vituo vya kupigia kura. Chama cha UDF kikijishughulisha haswa na maeneo ya magharibi mwa nchi na sehemu za bonde la Ufa ambapo kinadhaniwa kuwa na wafuasi.
Wanachama wa UDF peke yao ambao majina yao yako kwa register yetu na inathibitika kuwa wao ni wanachama ndio watakubaliwa kuwa miongoni mwa wale watakao wachagua viongozi wanaowataka.
Je, ni nani atakayemudu kuhakikisha kuwa jina lake liko kwenye makaratasi ya kupigia kura tarehe 4 Machi? Mbivu na mbichi, na jawabu la swali hilo ni hapo kesho ambapo shughuli ya mchujo itakapofanyika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.